Jaina Msuya, mimi ni kaimu meneja uhusiano wa Wakala wa Nishati Vijijini REA. Sisi Wakala wa Nishati Vijijini REA katika maonyesho haya ya kimataifa, maonyesho haya ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam ya 44 tumekuja na bidhaa mbalimbali kwa kushirikiana na wadau wetu ambao ndio tunaoshirikiana nao kwa karibu katika kutekeleza miradi ya kusambaza umeme vijijini. Tumekuja na watu ambao wanasambaza mifumo ya umeme jua au mifumo ya sola kwa ajili ya kilimo cha umwagiliaji. Kama tunavyoelewa kwamba nchi yetu imeingia uchumi wa kati na tunazungumzia Tanzania ya viwanda, na viwanda bila malighafi ambayo nyingi ni mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi haviwezi kufanyika. Hivyo tumekuja nao ambao wanasambaza kwenye miradi yetu. Pia tuna watengenezaji wa mita ambao mita hizi zinatumiwa na wakandarasi wanaotekeleza miradi ya kusambaza umeme vijijini kwa ajili ya kuwafungia wateja wa single phase na three phase. Vile vile tumekuja na wazalishaji wa nguzo ambazo zinatumika katika miradi ya kusambaza umeme vijijini, na wenzetu ambao wanatengeneza majiko yanayotumia nishati kidogo ya gesi kwa ajili ya kupikia. Na kikubwa ambacho tumekuja nacho kwenye maonyesho haya ni kifaa ambacho tunasema ni umeme tayari au UMETA, ni mbadala wa wiring. Kifaa hiki tunakitumia sana kwenye miradi yetu na tunawahamasisha wananchi wakitumie kwa sababu kinawawezesha kupata umeme bila kufanya wiring, na kinawezesha nyumba yeyote au banda lolote kuweza kuingiziwa umeme kwa sababu chenyewe hakihitaji kutandaza nyaya ndani ya nyumba. UMETA ni kifaa ambacho ni kizuri, kina faida nyingi na kinaweza kutumika kwa matumizi yoyote ya umeme wowote au mashine yoyote ya single phase. Wananchi, hata kama nyumba yako ina nyasi, haina ni ya udongo, UMETA inaweza ikatumika na imewawezesha wananchi wengi kufikiwa na umeme. Kwa mfano, kama kijana ana kafremu kake kako kwenye banda la nyasi au tembe la tope, anaweza akaanzisha biashara ya kuonyesha sinema au mpira au saluni hizi za kukata nywele au za kina mama kwa kutumia UMETA. Kwa mfano, ana shilingi 200,000. 200,000 haimtoshi kufanya wiring, lakini akitumia UMETA anaweza akaanzisha biashara, kwa sababu kwenye miradi ya REA UMETA inatolewa bure. Atalipia 27,000 pamoja na gharama nyingine ndogo ndogo za escrow na vifaa vingine ni kama 70,000, anabakia na 130,000. 130,000 anaweza akanunua mashine ya kunyolea nywele, kioo, kiti, meza, vyanuo. Kwa 200,000 anaweza akafanya biashara ambayo 200,000 angefanya wiring, ina maana angeweza hata asiwe na mtaji tena, lakini 200,000 itamwezesha yeye kufanya biashara na baadaye akajenga frame nyingine nzuri au kajengo kingine kazuri ka kisasa kwa kutumia hela ile ile kwa biashara ile aliyoianzisha, aidha kuonyesha mipira au sinema au saluni au mamalishe. Akakusanya hela akajenga nyumba nyingine bora ambayo akaifanyia wiring sasa hii ya kisasa. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wa vijijini watumie UMETA kwa ajili ya kufanya wiring, kwamba vifaa hivi vinapatikana katika miradi ya kusambaza umeme vijijini ambayo inatekelezwa na serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini. Hivyo tunawaomba, na vifaa hivi vinapatikana bure. Kila mkoa una vifaa 250 ambavyo vimewekezwa katika mradi wetu wa kusambaza umeme vijijini na vinapatikana, na endapo vimekwisha pia wakifanya mawasiliano na ofisi za TANESCO, REA wana namna ambavyo wanaweza wakavisambaza tena vikawafikia wananchi. Tunaomba waepuke vishoka ambao wanawadanganya kwamba UMETA ni mbovu, ina athari, inasumbua. Vifaa hivi vimethibitishwa na TBS pamoja na TANESCO na vinafaa kwa matumizi yote ya umeme na wavitumie kwa ajili ya shughuli za uzalishaji mali. Lengo hasa tuwawezeshe wananchi wa vijijini wabadilishe maisha yao, watoke mfumo duni waende kwenye mfumo bora.